Tumia apart from usiwe na jealousy, usiwe na pingamizi za nini.
Sure. Tunataka tuzungumze kwa sababu Amadai ni msanii mzuri, amefanya vitu vikubwa, lakini yeye amezungumza kwenye interview kwamba leo anatoa rasmi kabisa kwamba anaenda kufanya battle na kakake. Ili battle amelipokea kabisa mzee Mnyama.
Mimi Amadai alikuwa anataka kuja na gari yake, lakini tuna battle kweli. Unajua tukiwa kwenye stage hakuna ushikaji. Sababu najua dogo atanitoa nishai. Alafu mimi mtu mzima au vipi bwana?
Yeah.
Sikubali. Hapa tumekaa tu, we give each other like a chemistry. Sababu at the end of the day this is business. Haiwezi ikawa tu kama la ndio tunabishana hapana.
Lakini pia kuweka sawa hapo, TID ni bro, ni legend, ni mwasisi. Ukizungumzia waasisi wa muziki huu wa live Tanzania, huwezi kumwacha TID. Umeona bana, mimi Amadai nina mengi sana nataka kujifunza kwa my brother TID. Najifunzaje? Najifunza kupitia nini? Siwezi kumwambia bro, nataka nianze kuwa na darasa uje unielekeze baadhi ya 1 2 3. Haiwezekani. Kupitia njia hii. Umeelewa vizuri? Kwanza TID mpaka kukubali hiyo battle ya stage moja na Amadai, hiyo ni heshima kubwa sana kwangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama okay.
Hey babes, uko wapi? I'm outside. Umeona jamaa wana kamera nyingi wananimulika mulika. Black car. It's me, the handsome guy. Come over. Bwana basi kausheni bwana, inatosha bwana.
Ngoja tumalize Mnyama, ngoja tumalize.
Ile mnyama.
Okay.
TID, mimi nikupongeze sana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao linapotokea swala la ku appreciate watu una appreciate kweli. Leo kwa tunatoka Dodoma, umeona gari picha ya Diamond iko nyuma, ukasema wow, uka show love, kamulika na ukazungumza pia na ukaposti pia. Tuanzie kwanza kwenye hilo. TID, ina maana gani hasa kwa kweli kwenye hilo?
No, sometimes when you appreciate it gives you value. You see what happened right now?
Yep.
Nimepresent mzigo kwa Chibu. Then I called him.
Yeah.
Alikuwa na kazi zake, akaniambia mzee Kigogo, what do you want? Nikamwambia I need a media partner kwenye project yangu ni hivi na hivi na hivi. Akaniambia mpigie simu Nelly mweleze. Ingekuwa sehemu nyingine ningepata tabu sana.
For sure.
Lakini unapata mtu anaku appreciate. Why can't you appreciate it back? Na hii haishii hapa kwangu because he has a lot of opportunities that I can make a good use of it. Mi simuonei wivu. Mimi I'm a multi-talented. Ndio kama vile unavyokutana na Amadai hadi tumetengeneza hili swala ni swala la Amadai, hili la live band.
Yeah, for sure.
It was his idea. Alivyonieleza nikasema this is money.
Yeah.
Kwa hiyo tutapata hela mbuzi, hatuwapi chochote.
Yeah. TID kaongezea ukasema.
Sawa, kwenye ile post yako kuna ulizungumzia pia kwamba endelea kuwanyoosha Baba Simba, kwa maana unaamini katika wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa Simba ni number one kwa kunyoosha.
Nafikiri hilo swala halina discussion. Hata kama katika umepewa ile nani multiple choice A B C D jina moja. We have to support this kid, man. We have to support this guy. Hiyo mambo ya Grammy nini, it can be possible when he still put the consistency azofanya hapa. Unajua Tanzania sasa hivi tumekuwa a mega music hub. Watu wanatoka sehemu nyingine, watu wanataka kuja hapa. It's because we have some icons that are representing. Lakini ukikuwa na icon mwingine anavaa mapete, anatoa kama sumu, mimi I can't afford that. Please, I'm going. Can I go please? Passing around. Afu ndo Dully Sykes nasikia damadoa damadoa. Alivyosikia kwamba hiyo dau la 150 ni uongo, kaongeza
Kakutia 200.
200 baba. Ah! Why? Why between my
Kidogo.